Si mmekuja kazi, mjakuja kulala na yeye. Sawa, mjakuja kulala naye. Unakuta maybe mmeenda kufua, anataka beste yako, anataka mlale, alale na beste yako huo fua. Ma wengi ni wauria hadi unaenda maybe kwa Wahindi bado wanakutumia vibaya. Mi nimeshaandikwa mahali na Muhindi. Si akasema like okay ni 9K per month. Nenda kwa huyo Muhindi, ako na watoto wengi, wengi ni vijana.
Ala.
Sawa. Mko mademu wawili. Hiyo siku tulikuwa tumeandikwa na msichana mwingine alikuwanga Mkamba, sijui mahali aliendanga. Hawa wasee ni wachafu. Tulikuwa tunapandanga hivyo juu, tunaenda kuosha msee. Imagine huyo kijana anatoa nguo, anaacha hapo hiyo nguo yake chafu imejaa mavi, anasema ati afue. Ama maybe utakuta maybe wamekunywa mapombe huko juu, ameona hey, hawa wasichana ni warembo na wameandikwa kwetu kazi, tunawataka.
Tanguvu.
Tangu huyo rafiki yangu alilalanga na yeye, wakalala na yeye. As in sasa tuseme ni kaa alikuwa amelala na kila kijana kwa hiyo nyumba, lakini anaumia, lakini hawezi ongea juu kwa sababu gani? Anajua life yenye mamake yako. Huyu msichana wala alilalanga na hao maboy hadi akakuwa msick, akakuwa msick. Sasa sisi huyo kuna boy mmoja sasa first born alikuwa na HIV.
Kwani?
Natoroka hapo kwa hiyo nyumba naenda hapo nje, sawa? Juu nimeshajuana na watu wa nje hapo, wameshakuwa mamore wangu, wananiuzia ngwai ama wananipea ngwai, sawa? Nenda naasha navutia huko nyuma, nikirudi hapo sasa zimeshika hiyo ni usiku. Mimi sidai stori za Wahindi, nimekuja kazi.
Za Wahindi.
Unakuta hadi huyu boy mmoja alijaribingi kuja kunitempt, akakuja akachukua kisu. Saa.